Nikifikiri jinsi ulivyo, nyota guru, vitu vyote pia viumbavyo kwa uweza wako Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota nguru, vitu vyote pia viumbavyo kwa uweza wako. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana wa majeshi. Mwambie tu Bwana ni asante. Sema ni asante Bwana. Sema thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jehovah. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Jehova. Maana yote yanawezekana kwako. Asante Bwana. Nataka tuingie kwenye maombi kwa ufupi, na ninaamini ya kwamba Mungu atatenda miujiza na maajabu. On Sunday, wale ambao tulikuwa na wao, mnakumbuka tukipinga roho ya kifo kwetu na kwa familia zetu. Ulikuwa ni usiku wa Wednesday, na shetani alikuwa amepanga kumchukua mama yangu. Wakati tulikuwa tunapinga, sikuwa ninajua shetani amelenga wapi. Lakini on Wednesday usiku, mama alinipigia simu akilia, hawezi kuongea. Nilikuwa ninaambiwa na mwenye wanakaa na yeye vile ambavyo anasema anaumwa na kichwa, anaumwa na mgongo, na pia anatapika vibaya sana. Tukaomba na yeye na nikamkumbusha Mungu ya kwamba tulikataa roho ya kifo, wacha mama aishi. Mama tuliomba na yeye mara kama tatu, tunaomba anakaa ananipigia tena, ananipigia tena. Na pia kuna mshirika wa hii church pamoja na dota yake walikuwa wamebebwa na bodaboda, na kwenye hii barabara ya Kiambu Road walianguka kwa barabara katikati, lakini Mungu aliwalinda, hakuna ubaya uliotokea kwao. Wakati wowote ninawaambia tuombe, omba kwa sababu haujui ni nani huyu naye msimamia mbele za Bwana, aidha ni wewe ama familia yako. Maana hatuombi tutuombe, lakini tunaomba tukiwa na lengo. Paul anasema ya kwamba sijawahi rusha ngumi yangu kwenye hewa, ninajua nikiirusha mahali ambapo ninaielekeza. Kwa hivyo nataka tuombe dakika chache, alafu baadaye nikwambie vile tutaenda. Leo tuna mgeni ambaye Mungu ametuletea na tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya discipleship, naye atapata nafasi ya kutuletea neno la Bwana na ujumbe utakaotusukuma hapo mbele in Jesus mighty name. Kama umesimama, shika mkono wa mwenzako, ambia Bwana ni asante. Yeah. Na nasema wote, nasikia bado unaguza keyboard, nasema wote. Kila mtu shika mkono wa mwenzako, hata ushers. Kitu kile usher hafanyi ni kufunga macho, but anaweza akaomba. Maana sitaki mtu aachwe nyuma. Watu wa vyombo wakati mwingi hawaombi.
Na ndio maana mimi nataka tukisema ni maombi, wote tunaingia kwa maombi. Hakuna mtu ambaye hamuhitaji Yesu, even me namuhitaji Yesu. Nawaambianga after haya mahubiri, mimi huanga mshirika wa kanisa la Holiness of Christ. Ninaenda ninakaa chini, ninaangalia haya mahubiri kwenye YouTube na maisha yangu yanabadilika. Na kama kuna mtu amenisaidia kukua kiroho na kufika mahali nimefika, ni Bishop Francis Mûirûrî akisaidiwa na Roho wa Bwana. Maana mimi huanga mshirika wa Bishop Mûirûrî, na lile anasema tufanye ninalifanya.
Sema thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa sababu ya huyu ambaye nimeshika mkono. Asante. Ninapoingia kwenye maombi ya kuombea maisha yake, ninatangaza leo yeye na familia yake, kuna mahali unawaingiza na kuna mahali unawatoa. In the name of Jesus. Sema Bwana wa majeshi, nisamehe dhambi na makosa yote, nitakaze kwa damu ya mwanao. Msamehe huyu pamoja na familia yake, ikiwemo dhambi yeyote inayoweza kuzuilia auone mkono wako. Hiyo dhambi ninaitubu mbele zako mchana wa leo. Baba, msamehe huyu. Baba, nisamehe na mimi, samehe familia yake, isamehe familia yangu pia. Baba, mbariki huyu na ubariki familia yake, nibariki na mimi na familia yangu pia. Sema asante Yesu kwa neema na rehema, kwa upako na nguvu na uweza ulio nao juu ya maisha yetu. Sema mchana wa leo, mipango ya shetani, mipango ya maadui kinyume na yeye na familia yake haina uwezo, haina mamlaka. Sema ninakata laini zote za mapepo, ninakatakata laini zote za majini, hirizi na uchawi.
Sema Bwana Yesu, huu ni mwaka wa kubarikiwa kwa huyu na jamii na familia yake. Hakuna atakayezuilia kila maombi yaliyoombwa kinyume na yeye, mahali jina lake lilitajwa wakanena kinyume na yeye, kila mahali alisengenywa, kila mahali walilonena maneno kinyume na yeye. Baba, mchana wa leo hayo maneno yao ninayatangazia, hayana uwezo tena. Kila kifungo juu ya maisha yake na kiondoa mchana wa leo, in the name of Jesus. Sema kuanzia dakika hii, mipango ya shetani, mbinu za maadui, utawala wa giza, mamlaka ya kuzimu, yote yashindwe juu ya maisha ya huyu, in the name of Jesus. Sema Bwana wa rehema, unazo baraka nyingi, nibarikie huyu na familia yake. Sema Jehova, unazo njia nyingi, naomba uzitumie kwa ajili ya huyu na familia yake. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka tuchukue dakika moja umuombee mambo matatu. Yeye abarikiwe atoke level aliyoko, watu wake wabarikiwe watoke level waliyoko, Na ndoto za maisha yao na maono yao yatimie in Jesus name. Dakika moja, ingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Father, we love you. Father, we worship you. La shadabazeketerebazezida hayanda la vishaikatasda gabepai la vikantasda lepesheteriva kaparahina sizeima yandri na makantos dobefeki erebdigibafanazanzia ayadeshiri vikipigentas diba falain Ayerbe gadia shalbi ganda ribaboste yaraveshka dia lada giba fiki elebdi gibifiana yastabeshka hila kata diz de befi la boko stogina ya drivaki ya pridosteri veske de yeta Agistini shilbahakanda rababizena lepes gedepi gantas dabi ya falibaga lete kesdibi firi bigintiri bazeria in the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba rehema na huruma zako, ninaomba nguvu zako. Inua sauti yangu kidogo, yerebesheteri babazaya, na uweke tuta kidogo in the name of Jesus. Lord God of Israel, I thank you, I praise and I worship you, my Father. You are good, you are good, you are good, you are good, Lord. In the mighty name of Jesus, Lord, I destroy all the plan of the devil in the life of your people. Lord, I destroy all the plan of our enemies, Lord. Kila maroho yanayopambana na kupigana na maisha yetu yatokomee mchana wa leo, yashindwe mchana wa leo, yakose nguvu mchana wa leo. Utawala unaopigana na sisi, hey, sheriba zekatereba zeriba zanarararara. Kila madhabahu inayopambana na sisi, kila madhabahu ambayo ni kinyume cha maisha yetu ninaikataa. Kila madhabahu ambayo inaongea kinyume cha Holiness of Christ, Baba, ninaicancel. Kila mahali ambapo mikutano iliyofanyika kinyume chetu, I cancel it to go. Maneno walionena kinyume chetu inayavunja na kuyakataa. Maadui wa huduma hii watokomee na washindwe in the mighty name of Jesus. Watu wabarikiwe, wafanikiwe, wainuliwe in the mighty name of Jesus. My God, my God, my God. Leaders wote wa hii church, wafanyikazi wote wa hii church, members wote na wageni, inawatangazia baraka na ushindi. Inaomba ndoto zao zitimie mchana wa leo. Inaomba maono yao yatimie mchana wa leo. Maono ya jamii, ndoto za jamii zitimie mchana wa leo. Devil, you are liar. Hauna uwezo na mamlaka juu ya maisha ya watu wa Mungu. Hey, wingu la ubaya, wingu la uzito, wingu baya, wingu zito, wingu la hatari liondoke juu ya maisha yetu in the name of Jesus. Wingu la ufukara, wingu la umaskini, wingu la madeni liondoke in the name of Jesus, my God. Yerebesheteri baba zandarararara lekererererebosekererereriata. Pigana na maroho ya anga, utawala wa anga unayofanya anga yake kuwa nzito, ukemee mchana wa leo. Kemea utawala wa anga, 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 kila utawala wa anga, kila utawala wa kuzimu, kila utawala wa majini, na ushika mateka leo kwa mamlaka na nguvu ambazo umenipatia. Lord God of Israel, pigania watu wako, shindania watu wako, bariki watu wako, watende mema Bwana wa mabwana, in the mighty name of Jesus. Shandarararararararaboseketererererererere lenderererererebo. Kama unanenaga na lugha, nena na lugha, nena na lugha ukiwa umemshika mkono, nena na lugha, nena, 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 nena. Kwenye anga hii ninaachilia lugha mpya, watu wakaanze kunena na lugha. Lekerererererebo. Watu wakanene na lugha mpya. Baba, wajaze, wajaze watu. Renew Bwana wa mabwana wa Tanza, in the mighty name of Jesus. Renew our salvation, Lord. Renew our faith, O Jehovah God, in the name of Jesus. Zeketera la dararerareta la
Zetaya lekererezeketa yapyavokipera iwazanta sharive lekizuzi baganda. Hey God, you know it, you know it, you know to go. Ilabashati gada lagadaya da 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 leketekerererere. Let those doors be opened in the mighty name of Jesus. Let those doors be opened. Let those ways be opened in the name of Jesus. I destroy the plan of the devil. I destroy the work of Satan, the plan of our enemies. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tukiwa kwenye hiyo hali ya maombi, naomba tukiwa kwenye hiyo hali ya maombi, achana na yule ulikuwa unaombea, enda kwa mtu mwingine. Kemea uchawi na uganga juu ya familia yake, kutoka ushago mpaka mahali alipo. Kemea uchawi na uganga, kila ushirikina na maroho za maadui. Kemea shetani juu ya hiyo familia. Waambie you have no power. Waambie you have no authority. My God, I raise your power. My God, I raise your anointing who came upon your people, Lord. In the name of Jesus, we stand against you, Satan. We stand against you, Satan. In the name of Jesus, you have no power in our lives, in our families. You have no authority. Come out, come out in the life of the people of God. Kila uchawi, uganga, kila ushirikina, kila ushirikina. Hey, my God, maneno yaliyonenwa ya uganga na uchawi, vifungo vya wachawi, vifungo vya waganga vikatike mchana wa leo in the name of Jesus, the blood of Jesus. Chukua usukani sasa. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Chukua usukani, blood of Jesus. Kemea uchawi na uganga, kemea maadui na plani zao. Vunja mikataba, vunja makubaliano, vunja yaliyonenwa, haribu yaliyosemwa in the name of Jesus. Alika Jehova kwa hiyo familia, alika Bwana kwa hiyo jamii, alika Yesu kwa hiyo jamii. Itume damu ya Yesu, of the blood of Jesus itawale jamii, the blood of Jesus itawale familia in the name of Jesus. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood of Jesus itawale familia yangu na yako, itawale jamii yangu na yako. I speak of the blood of Jesus, the blood of ni against Satan and his works. The blood of Bio ni against majini na utawala wao. The blood ambayo ni against devil worshiping na mipango yao, maroho ya manabii wa uongo. Hey, yatokome, yashindwe, yashindwe, yashindwe in the name of Jesus. In the name of Jesus. Naomba uhame tena, hama tena kwenda kwa mtu mwingine, muondolee baria zote. Hama tena, enda ushike mtu mwingine mkono, muondolee zile baria zimewekwa juu ya maisha yake na familia. Inua sauti yangu kidogo. Yes my God, ondoa baria zote ambazo zimewekwa juu yake, ondoa kila baria. Enda kwa mtu, muondolee mipaka iliyowekwa asiweze kuvuka. Tangaza atavuka in the name of Jesus. Ombeni, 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 ombeaneni kanisa Bwana. Bible inasema tuombeane. Bible inasema tuchukuliane mizigo. Bible inasema tuinuane mbele za Bwana. Ondoa kila mipaka iliyowekwa na waganga na wachawi. Maadui wa imani walisema atafuka, ninasema atafuka, ninasema atapita, ninasema atabarikiwa, ninasema utainuliwa. Kila mapepo ya mji huu, mapepo ya Thindigua na Kiambu ambayo ni kinyume cha mafanikio ya makanisa kiroho, ninatangaza leo uchawi wao, mipango yao, mbinu zao, utawala wao hauna uwezo juu ya maisha yako. There is fire, fire in the mighty name of Jesus. I break every plan of the devil. I remove every chain. I break it in the name of Jesus. I remove every barrier in your life, in my life, in this ministry, in the name of Jesus, in my family, in our families. Let God arise. Let God arise. Wewe omba, wewe omba, wacha kunyamaza. Omba, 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 omba. Ambia Mungu, arise. Let our enemy be scattered. Ambia Jehovah, arise. Let our enemy be scattered in the mighty name of Jesus. Lord, arise. Arise in the month of June. In our life, arise. Lord, in our families, arise. In my life, Jehovah God, arise. Let all our enemies be scattered in the name of Jesus. David anamwambia Mungu, arise, arise, arise. Mwambie Bwana ainuke katika jamii hiyo. Iraga yoe usukani. Omba umwambie Bwana, let your kingdom come ndani ya hii familia. Let your will be done in this life, Jehovah God. Let your kingdom come. Let your will be done. The name of Jesus. In the name of Jesus. Reba shakarabaganda. Lemba sheketerebezekea. Lord, arise. Arise, Jehovah. Thank you. Sasa achana na mwenzako, inua mikono kivyako. Father, I thank you. Inua mikono kivyako. Sema Bwana Yesu. Utatumia sauti yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo, yeyote aliye kinyume. Sauti yangu sijui inaenda namna gani, nasikia inapotea. Ukisikia inaenda, si unairudisha? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia mchana wa leo, chochote ambacho kimeitwa changu, ninatangaza leo, aliyebeba hicho kitu, aliyebeba hiyo baraka, aliyebeba hiyo jambo, aachilie leo, aachilie leo, in the name of Jesus. Sema baraka zangu zilizo nje, zilizo mbali, na zile ziko karibu. Nainua mikono leo, Bwana Yesu, naomba ziachiliwe, naomba ziachiliwe, naomba ziachiliwe. Thank you Lord Jesus. Tukiwa tumeinua mikono hivyo, mimi leo sina huruma na maadui zako, maana hata wao wangetaka uangamie, sina huruma na wao. Na ninatangaza mchana wa leo, yeyote ambaye anapinga mafanikio ya maisha yako, yeyote ambaye anapinga mafanikio ya familia yako, kuanzia dakika hii tunaachilia confusion, tunaachilia confusion, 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 confusion in the kingdom of the devil. Ninaachilia confusion ili uwe free. Naachilia confusion, mapepo wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, mambo machafu yachanganyikiwe, wanaopigana nayo wachanganyikiwe. In the name of Jesus, naachilia confusion. Wakati Jehova alitaka Yesu achukue funguo kwa shetani, aliachilia confusion. Unajua alifanyaje? Bible inasema kukawa na giza kuanzia mchana saa 6 mpaka saa 9. Ufalme wa giza ukachanganyikiwa. Yesu akashuka mpaka kuzimu, akaenda akachukua funguo. Wakati shetani amechanganyikiwa na ufalme wa maadui umechanganyikiwa, receive your blessings, receive your freedom, receive your deliverance, receive your healing, receive your job, receive your promotion in the name of Jesus. Wachanganyikiwe. Wakati wamechanganyikiwa, receive your blessings. Ninatangaza confusion, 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 confusion kwenye utawala wa maadui, kwenye kambi za maadui. Hey! Let the people of God be delivered. Let the people of God receive their blessings. Let the people of God receive their promotion. Receive their works in the name of Jesus. Father, you are able. Inua mikono yako uanze kusema hivyo. Father, you are able. Baba, wewe ni muweza. Baba, wewe unaweza. Ipeperushe juu ukisema, Baba, wewe unaweza. Mwambie unaweza. Mwambie Baba, wewe unaweza. Endelea kusema hivyo, kuinua maisha yangu. Wewe endelea kusema Baba, wewe unaweza. Endelea kusema wewe unaweza. Wakati ninaweka maneno ingine ndani ya hayo mambo, endelea kusema hivyo. Sema na sauti, sema na sauti, kuinua maisha yetu, kukomboa maisha yetu, kutuponya magonjwa, kuvunja mipango ya adui, kuweka chini mbinu za giza. Baba, wewe unaweza. Baba, wewe unaweza kutuinua mwaka huu, kututendea mwaka huu, kutenda mwezi huu. Baba, wewe unaweza. Baba, wewe unaweza. Baba, wewe unaweza. Endelea kumwambia hivyo. Mwambie kwa lugha yako. Mwambie kwa lugha yako. Mwambie kwa lugha yako. Baba we nĩ ũhotaga. Baba we nĩ ũhotaga. Baba we no ũhote. Baba we no ũhote. Baba we no ũhote.
Baba, wewe unaweza kupigana na hao maadui na kuwashinda na kuwapatia ushindi. Baba, wewe unaweza. Baba, wewe unaweza. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Nasikia Roho Bwana akiniambia umeng'eng'ana sana, lakini hakuna kung'eng'ana tena. Hakuna kung'eng'ana tena. Umeng'eng'ana sana, lakini hakuna kung'eng'ana tena. Baada ya haya maombi, kile ulikuwa unahitaji unapokea. In the name of Jesus. Receive in Jesus' name. Receive in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Father, we praise you. Father, we praise you. Oh,
Oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana,
ulibeba
Ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru, wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili
Bwana, wastahili Bwana,
ulikufa,
ulikufa msalabani
niokolewe,
wastahili. Kuna kitu kimenisaidia sana katika maisha yangu. Naipenda Psalms 23. Naipenda Psalms 23. Na ninaipenda. Imeniongoza, imenisaidia. Wakati mmoja niliangalia maisha yangu vile yalivyo, na nikaangalia vile David anavyosema, kasema surely huyu ni Bishop Mûirûrî. Wakati huo nilikuwa tu kijana, lakini huu wimbo unasema wema nazo fadhili. Niliuimba alafu nikachukua hayo maandiko nikaangalia kule nimetoka, yani ushago kwetu, familia yangu, na nikasema from today mimi wema nazo fadhili ndizo zitanifuata. Laana za kwetu na watu wetu na mambo ambayo yanafuata mtu ili asifanikiwe mahali ameenda hayatawahi nifuata tena. Nataka tuimbe huo wimbo kidogo, alafu Mungu atachukua ushukani aongoze maisha yako. Na tukiimba huu wimbo, kama unaweza jua direction, ninaomba uangalie direction ya kwenu nyumbani. Direction ya kwenu nyumbani, kama unaweza jua. Wewe ni wa Nakuru, elekea pande ya Nakuru. Wewe ni wa Western, wewe ni wa Mombasa, Eastern na kule kwingine. Endelea, chezeni huo wimbo vile unavyofaa. Yes Lord.
Kila mtu anyoshe mikono kutoka kwao. Tutangazie maroho na tawala zinazotawala. Wacha niangalie area ya kwetu kama nitaweza kuchukua direction. Nafikiri Kinangop.
Ni area hii.
Bwana ndiye mchungaji wangu, yabie sitapungukiwa kitu. Urasa kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Sema hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote
za maisha yangu.
Na sauti hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sema tena, hakika
wema nazo fadhili
zitanifuata mimi,
nitakaa nyumbani mwa
Bwana siku zote
za maisha yangu.
Nimesema hivi, unyoshe mikono area ya kwenu. Umetoka wapi? Simsaidiane, uulize mwenzako, wewe umetoka wapi? Umsaidie direction ya kwao ni wapi, anyoshe mikono akielekeza kwao, aache kuelekeza biguni. Umemsaidia? Kama unajua area ya kwao unaweza mwambia please nyosha mikono pande hii, kwenu sio pande hiyo. Umemsaidia? Kila mtu amenyosha mikono area ambazo wametoka, maana huko sana sana ndiko kunatoka manuks na ndiko kunatoka maraana. Watu wanakuonea wivu, wanaongea maneno, njia zako zinafungika. Bali wakati tunaiba huu wimbo mara kama tatu hivi nne, naamini ya kwamba hiyo maroho itatii na itashindwa kabisa. In the name of Jesus. Nyosha mikono area kwenu, tuimbe tena.
Bwana ni mchungaji wangu. Imba vizuri. Sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Nyosha useme hakika, Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Tena hakika, hakika wema nazo fadhili
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen, amen. Tunaweza tukaketi. Mungu awabariki sana. God bless you. Bwana asifiwe. Wema na fadhili zikufuate siku zote za maisha yako. Amen. Na ufanikiwe in your life. Umuone Mungu na akushangaze kwa sababu ya kile atakachokitenda. Praise.